Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Zuchu amezidi kuwa mengi kweli kweli, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti taarifa kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni taarifa yake ya pili, posti yake pia ya pili ambayo ameweza kuposti tokea mfungo wa Ramadhani uweze kuingia. Ya kwanza ni kuweza kufikisha views milioni 100 kwenye YouTube, lakini ya pili ni hii ya kufikisha total streams milioni 300 kwenye Boomplay. Unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba jealous will never, kwamba jealous people will never like this post or comment. Anasema kwamba Watanzania wako jealous sana na Zuchu. Anasema kwamba na huo wivu wenu siku moja utawaua, kwa sababu Zuchu ataendelea kuwakilisha Tanzania na kuendelea kuwa wa moto zaidi. Zuchu anasema kwamba ni kiongozi wenu, kiongozi wa maqueen. Anasema pia kwamba so inabidi mkubali tu hilo, simple kabisa. Zuchu anasema kwamba Zuchu siku zote kazi zake pekee ndo zinampa pesa na sio vinginevyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Akaja akasema pia kwamba the woman king, nyota kali kama kawaida yake. Huyu akaja akasema best of all, kwamba best of them all. Akaja akasema halafu kute wapuuzi wanamlinganisha Zuchu na vitu vya kijingajinga. Zuchu ni wa moto, hanaga masihara kwenye kazi. Akaja akasema ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba ninawakumbusha tu East Africa sio Tanzania pekee, kwamba ninawakumbusha tu hizo milioni 300 streams ni East Africa, sio Tanzania pekee. Nyie huyo binti ana balaa lake. Yakaja akasema pia kwamba isingelikuwa Ramadhani tungesherehekea kweli Zuchu. Ukimaliza Ramadhani tushtue tusherehekee, maana kazi nzuri sana. Yakaja akasema pia kwamba huu mwaka is for the Queen Zuchu, tukuweza kuvunja records. Yakaja akasema my favorite, my queen forever. Yakaja akasema go girl, nenda ukatuwakilishe. Yakaja akasema jamani, BASATA ya Zanzibari wanaona hii lakini. Yakaja akasema pia mimi mwenyewe nimejiuliza kama wewe aisee. Yakaja akasema Zuchu wangu nakupenda sana my superstar. Sky is the only the beginning. Keep pushing those boundaries. Asa kwamba in the setting new limits. Yakaja akasema pia kwamba congratulations to the queen of numbers. Keep going my baby girl. Yupo mwingine pia akaja akasema kwamba huyu manzi sio wa kawaida basi tu, kwamba sio wa kawaida basi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba record breaker. Hongera sana Dazu. Anasema kwamba Mungu kila siku. Huyu akaja akasema Zuru, Zuhuru au Zura, anasema Zuhura ni jini. Yakaja akasema pia kwamba usifanye hivyo in your own voice. Hongera sana Zuchu Simba Jike. Yakaja akasema mama lao unaitua bilionea, kwamba mama lao anaitua bilionea, anasema kwamba Zuchinya. Yakaja akasema pia kwamba aliyepewa kapewa, mashallah, hongera sana Zuchu. Yakaja akasema congratulations Zuchu, celebrate you. I celebrate you. Anasema kwamba you are doing a great job. Keep kwamba will keep supporting you all the way. Mwingine pia akaja akasema Queen herself, kwa sababu kwamba congratulations sana Zuchu, hongera sana my queen Zuchu. Huyu akaja akasema big up sana Zuchu, keep it up. Anasema kwamba and keep shining. Yakaja akasema Zuhura daughter of the moon keep shining bright. Gasa kwamba hongera sana Zuchu, hongera sana Zuchu, congratulations baby. Yakaja akasema kwamba she is really fasting and praying for herself. Allahumma barik, katika emoji ya kulove. So hapa anasema Zuchu kiukweli amefunga na anajiombea mwenyewe. Ndio maana records kila siku zinazidi kutoka hata akiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Records bado zinazidi kutengenezwa, records zinazidi kuwekwa hata akiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amefunga na anajiombea.
Baraka tele zinazidi kumwangukia. Yakaja akasema Zuchu congratulations sana sister. Yakaja akasema hongera sana Zuchu. Yakaja akasema mashallah mashallah. Yakaja akasema congrats Queen. Yakaja akasema pia kwamba congratulations Zuchu, great greater heads. Yakaja akasema kwamba we are open. Yakaja akasema huyu binti tupo kasi sana. Imagine ametambulishwa mwaka mmoja na Ibra lakini mpaka leo Ibra yuko wapi jamani? Mpaka leo Ibra yuko wapi jamani? Umeona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba congratulations Queen Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba big up sana Zuchu, keep shining. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, congratulations sister, kwa sababu kwamba big seven, hongera sana Zuchu, mashallah. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema the woman king, nyota kali kama mama yake. Naona bwana kwamba Zuchu nyota yake ni kali kweli kweli kama ambavyo ilivyo nyota ya mama yake. Naona bwana, by the way, of course hata mama yake pia tunaona jinsi ambavyo ameliteka soko la East Africa kwenye kipindi chake kile tuliona tarabu zake ambavyo zilivuka mipaka akawa mtu mwingine kabisa. Kwa sababu kwamba ajabu nyingine ni kwamba siku hizi idadi ya wanaofunga ni wadogo na idadi ya wanaofuturu ni kubwa. Eti ajabu nyingine ni kwamba siku hizi idadi ya wanaofunga ni ndogo ila idadi ya wanaofuturu watu bwana, kila siku wanazidi kuja na rekodi na utafiti wao. Wanaofuturu sijui wanakuta wamefanya nini jamani.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.